Ambazo hazitawapa shida kwenye kufunga mabao. Hizi nafasi za kutegemea uwezo wa mshambuliaji ndio bao lipatikane, nafasi ambazo kuna aina ya mechi huwezi kuzipata.
Lakini Simba sitaki kuamini kwamba watengeneze hizo nafasi hizo ambazo big chances.
Big chance.
Kwa mfano jana Shomari Salum Kapombe dakika 10 za mwisho alipata nafasi ya wazi.
Kwa mfano, ya wazi kabisa. Nyingine,
Nyingine ni Steven Desse Mukwala alimtengenezea bwana mdogo Jean Charles Ahoua dakika za mwanzo kabisa wakati mpira unaanza.
yes, nyingine
Ilikuwa ni kitendo cha Jean Charles kutulia na kufunga bao.
akaset ule mpira ukaenda nje wenyewe.
Ukaenda nje yenyewe. Si ndivyo? Big chances mbili.
Mbili. Sasa kwa timu bora ambayo inahitaji matokeo kweli dhidi ya timu bora mwenzie mpinzani wake, haipaswi kutengeneza big chance mbili.
Sawa.
Ni kuongeza ya tatu, ilikuwa ni offside. Alicheza cross pembeni, nadhani kwa ni Shomari aka press ule mpira ukaenda goli, lakini goalkeeper aliudaka, kama unakumbuka ile, ingawa pia ilikuwa ni offside.
Ikamkuta Steven Desse Mukwala.
Unajua hata mechi ya kwanza Simba walitengeneza nafasi 18.
Naam.
Nafasi 18. Wakacheza mashuti 7 aliolenga lango. Sio? Lakini Simba hawakuwa na big chance. Hawakuwa na big chance hata hii, hata moja. Sasa tunazungumza anaenda kucheza na Stellenbosch. Sio? Ukicheza na Stellenbosch nafasi za aina hii huwezi kupata kwa sababu physically wako fit. Ni ngumu kukupa nafasi za aina hiyo. Yaani ni ngumu wewe kukupa nafasi kama ile ambayo Simba amepata jana. Kwa hiyo unatakiwa kuwa creative zaidi kwenye kutengeneza nafasi, utengeneze nafasi nyingi ambazo ni za wazi zaidi. Ambazo ukizipata zile hata kama utapata mbili au moja, una uwezo wa kuitumia vizuri. Ukitumia vizuri unarudi zako nyuma. Angalia jana. Stellenbosch alitengeneza nafasi ngapi kama uliangalia ile mechi ya dhidi ya Zamalek?
Tengeneza nafasi,
Hazifiki nafasi 5.
asifiki nafasi nyingi
Yes. Lakini nafasi ya wazi moja tu wamepata, pa!
wamepata.
Bao.
Lakini pia hata Zamalek walikuwa na shida kwenye eneo lao la finishing.
Sasa ndio pale tunaposema kwamba finishing sometimes unaweza ukawalaumu kwamba watu hawana finishing nzuri, lakini unabidi uangalie hizo nafasi ambazo unasema hawana finishing nzuri walizipata kwenye maeneo gani? Umenielewa?
Na
Hata Simba tunawalaumu kwamba hawana finishing nzuri, lakini kuna wakati Simba wanatengeneza nafasi ngumu ambazo zinahitaji quality ya mtu ili bao lipatikane. Kwa mfano nafasi ya jana ambao wamefunga bao Elie Mpanzu, sio? Nafasi ambayo hata kama angekosa hakuna mtu angemlaumu, kwa sababu sio nafasi ya wazi kwa 100%, lakini nafasi ambayo quality ya mchezaji inaweza kwenda kuamua iwe bao ama isiwe bao. Na kwa sababu ni mchezaji daraja la juu, ametumia ile nafasi vizuri, amepiga mpira wavuni, bao limeenda kupatikana. So I believe kwamba kati ya maeneo ambayo Simba wanapaswa kuboresha ni pamoja na eneo lao la kiungo mshambuliaji, kutafuta viungo ambao ni creative zaidi, viungo ambao wana uwezo wa kutengeneza nafasi za wazi zaidi ili mabao yaweze kupatikana. Yaani timu kama Simba haipaswi kucheza dakika 90 na imepata big chance mbili au moja. Kuna baadhi ya timu utaenda kucheza nazo ambazo zina ubora kama wewe, hawawezi kukupa hiyo nafasi ya kutengeneza big chance, ya kutengeneza nafasi ambazo ni nusu nafasi. Inabidi utengeneze, ulazimishe utengeneze nafasi ambazo ni bora zaidi ili uweze kufunga, kwa sababu inawezekana hata nafasi za kutengeneza upate mabao hawezi kutengeneza nyingi. So kwenye hizo nafasi chache ambazo utatengeneza inabidi uzitumie vizuri uweze kupata mabao ya ushindi.